Rais Magufuli ametoa maagizo hayo wakati akifungua kikao cha kazi cha makamanda wa polisi wa mikoa, mawakili wafawidhi wa serikali wa mikoa na wakuu wa upelelezi wa mikoa na vikosi, kinachofanyika kwa siku mbili katika ukumbi wa mikutano wa Dodoma mjini Dodoma.
Haiwezekani chombo ambacho kinatakiwa kiwe cream katika nchi ndicho kinakuwa chombo cha kusotwa. Kila siku hili, ukishatoka hili unasikia hili, ukishatoka hili unasikia hili. Hata kwenye madawa ya kulevya wapo baadhi ya polisi wanaohusishwa. Hata kwenye ujambazi wapo baadhi ya polisi ambao kwenye vituo vyao ndio wanaazimisha silaha kwenda kufanya ujambazi. Lakini si wote. Percentage kubwa, maybe 99.9% ya jeshi la polisi ni excellent. Lakini haya madoa madoa kwenye nguo nyeupe ni lazima myasafishe.
Kabla ya kutoa hotuba yake, Rais Magufuli aliwapa nafasi makamanda na mawakili wafawidhi hao kutoa maoni yao juu ya changamoto zinazowakabili katika kutekeleza wajibu wa kufanya upelelezi na kuendesha mashtaka, hususan kujua sababu za kuchelewesha kesi za makosa ya jinai, ambapo wamedai ufinyu wa bajeti ndio sababu kubwa ya kucheleweshwa kwa kesi hizo. Kufuatia kutajwa kwa changamoto hiyo, Rais Magufuli ameahidi kuhakikisha anawatafutia fedha kwa ajili ya kukabiliana nazo, lakini ametaka fedha zitakazotafutwa zitumike vizuri kwa kuwa taarifa zinaonyesha jeshi la polisi limekuwa likihusishwa na matumizi mabaya ya fedha, hali inayoongeza ukubwa wa matatizo yanayokwamisha utendaji wake wa kazi. Aidha, Rais Magufuli ameitaka ofisi ya mwendesha mashtaka kujipanga kufanya kazi kwa ufanisi na ameelezea kusikitishwa kwake na vitendo vya serikali kushindwa katika kesi nyingi mahakamani licha ya kuwa na wanasheria mahiri.
Niwaombe mawakili na polisi wanaohusika na upelelezi, mtangulize maslahi ya nchi mbele, kwa sababu pamekuwa na usemi kwa baadhi ya wapelelezi na mawakili wachache, nasema wachache, panapokuwa na kesi ambayo inahusiana na pesa pesa, wana misemo yao ya kusema dili limepatikana. Na saa nyingine kesi inapopelekwa mahakamani wanakorudi mawakili wa serikali na mawakili wanayemtetea mhalifu, na wanapokorudi siku zote serikali inashindwa. Unapoona hali hiyo ya kila siku serikali inashindwa, halafu siku hiyo hiyo unakwenda kuiomba serikali ikuwezeshe, kwa vyovyote serikali itapata kigugumizi. Niwaombe ndugu zangu, tuweke maslahi ya taifa letu mbele.